Kinachoendelea Mashariki ya Kati asubuhi hii hapa tunaambia kwamba kutoka kwa kiongozi wa jihadi Syria hadi mwanasiasa muasi, fahamu Abu Muhammad Ali Jawlani alivyoibuka upya. Kiongozi wa waasi nchini Syria Abu Muhammad Ali Jawlani ametupilia mbali jina la kivita ambalo lilihusishwa na maisha yake ya zamani ya kijihadi na amekuwa akitumia jina lake halisi Ahmed Sharaa katika taarifa rasmi ambazo zimetolewa tangu siku ya Alhamisi kabla ya kuangushwa katika utawala wa Rais Bashar al-Assad. Wanasema hatua hii ni sehemu ya juhudi za kiongozi huyo za kuimarisha uhalali wake katika mustakabali mpya, huku kundi lake la wanamgambo wa Kiislamu la HTS ambalo linaongozwa makundi mengine ya waasi likitangaza kuteka mji mkuu wa Syria Damascus na kuimarisha udhibiti wake katika sehemu kubwa ya nchi. Mabadiliko ya kiongozi huyo anakuambia si ghafla, lakini yamekuzwa kwa uangalifu katika kipindi cha miaka mingi, sio tu katika taarifa zake kwa umma pamoja na mahojiano pamoja na vyombo vya habari vya kimataifa, lakini pia katika muonekano wake wa sasa. Mara baada ya kuvikwa vazi la kitamaduni la wanamgambo wa kijihadi, amechukua mtindo wa magharibi zaidi katika kipindi cha miaka iliyopita. Sasa anapoongoza mashambulizi amevalia kijeshi kuashiria jukumu lake kama ni kamanda mwongozaji katika chumba cha operesheni. Wanasema mahojiano ya PBS ya mwaka 2021 pamoja na kiongozi huyo yalionyesha kwamba alizaliwa mnamo mwaka 1982 huko Saudi Arabia, ambapo baba yake alifanya kazi kama ni mhandisi wa mafuta hadi mwaka 1989. Katika mwaka huo familia ya kiongozi huyo ilirudi Syria ambako alikulia na kuishi katika kitongoji cha Mezlis huko Damascus. Safari ya jamaa huyo kama mwanajihadi ilianza Iraki, akihusishwa na kundi la Al-Qaeda kupitia mtangulizi wa kundi hilo la Islamic State IS nchini Iraki na baadaye Islamic State of Iraq. Baada ya uvamizi wa Marekani mwaka 2003 alijiunga na wapiganaji wengine wa kigeni nchini Iraki, na mwaka 2005 alifungwa katika gereza la Camp Bucca ambako aliimarisha uhusiano wake wa kijihadi na baadaye alitambulishwa kwa Abu Shaki Baghdadi mwanzoni kabisa katika ukimya, baadaye angeendelea kuongoza IS. Mnamo mwaka wa 2011 Baghdadi alimtuma jamaa huyo nchini Syria kwa ufadhili wa kuanzisha Al-Nusra Front, kikundi cha siri ambacho kilifungamana na IS. Kufikia mwaka wa 2012, Nusra alikuwa ni kikosi maarufu cha katika mapigano ya Syria na kilificha uhusiano wake pamoja na IS pamoja na Al-Qaeda. Mvutano uliibuka mwaka wa 2013 wakati kundi la Baghdad nchini Iraki lilipotangaza kwa upande mmoja kuunganishwa na makundi hayo mawili ya IS pamoja na Nusra na kutangaza kuundwa kwa kundi la Islamic State la Iraki pamoja na waasi wa ISIL au ISS na kufichua hadharani kwa mara ya kwanza uhusiano huo kati yao. Jamaa huyo alikataa, kwani alitaka kuwatenganisha kundi lake pamoja na mbinu za vurugu za IS na kusababisha mgawanyiko. Wanasema ili kutoka katika hali hiyo, jamaa huyo alitangaza utii kwa Al-Qaeda na kuifanya Nusra Front kuwa ni tawi lake la nchini Syria. Tangu mwanzo, anakwambia alitanguliza uungwaji mkono wa Syria, akijitenga na ukatili wa IS na kusisitiza mtazamo wa kisayansi zaidi wa kijihadi. Mnamo Aprili 2013, Nusra Front ikawa ni mshirika wa Al-Qaeda wa Syria na kuiweka katika mzozo pamoja na IS. Wanasema wakati mkakati wa Jawlani ulikuwa kwa kiasi fulani kujaribu kuimarisha uungwaji mkono wa ndani na kuepuka kuwatenganisha Wasiria pamoja na makundi ya waasi, muungano wa Al-Qaeda hatimaye ulifanya kidogo kufaidi juhudi hii. Ilikuwa ni changamoto kubwa mnamo mwaka wa 2015 wakati Nusra pamoja na vikundi vingine vilipoteka mkoa wa Idlib na kuwalazimisha kushirikiana katika utawala wake. Mnamo mwaka wa 2016 Jamaa huyo alitaka uhusiano na Al-Qaeda. Mnamo mwaka wa 2016 kamanda huyo alikata uhusiano pamoja na Al-Qaeda na kubadilisha kikundi hicho cha Jabal Fatale na baadaye kuwa Hayat Tahrir al-Sham, yani HTS mnamo mwaka wa 2017. Ingawa mwanzoni hakuonekana dhahiri kabisa mgawanyiko huo, anakwambia uliibua tofauti kwa kina. Al-Qaeda ilimshutumu jamaa huyo kwa usaliti na kusababisha uasi na kuunda Hurras al-Mahdi, mshirika mpya wa Al-Qaeda nchini Syria, ambayo HTS ilivunja baadaye mwaka wa 2020. Wanachama wa kundi hicho hata hivyo wamesalia kuwepo kwa tahadhari katika eneo hilo. Kundi la HTS pia lililenga watendaji wa IS na wapiganaji wa kigeni huko Idlib, ikisambaratisha kabisa mitandao yao na kuwalazimisha wengine kupitia programu za dictionary. Wanasema hatua hizi zilihalalishwa kama ni juhudi za kuunganisha vikosi vya wanamgambo na kupunguza mapigano. Ziliashiria mkakati wa Jawilani kuweka HTS kama ni mamlaka yenye nguvu kubwa na uwezo wa kisiasa nchini Syria. Licha ya umma kugawanyika kutoka kwa Al-Qaeda na mabadiliko ya majina, HTS iliendelea kutambuliwa na UN pamoja na Marekani, Uingereza pamoja na nchi nyingine kama taasisi ya kigaidi. Na Marekani ilitangaza zawadi ya takribani dola milioni 10 kwa mtoa taarifa kuhusu mahali alipo jamaa huyu. Mataifa yenye nguvu ya magharibi yalichukulia mgawanyiko huo kuwa ni mbinu ya kuhadaa dunia. Wanasema chini ya uongozi wa HTS imekuwa ni jeshi kubwa huko Idlib, kaskazini magharibi mwa Syria, ngome kuu ya waasi na wakazi ya takribani watu milioni 4 ambao wengi wao walikuwa wamekimbia kutoka katika mikoa mingine ya Syria. Ili kushughulika na wasiwasi kuhusu kundi la wanamgambo ambalo linaongoza katika eneo hilo, kundi hilo la HTS lilianzisha mlengo wa kiraia, kile ambacho kinajulikana kama ni Serikali ya Ukombozi wa Syria SG mwaka wa 2017 kama tawi lake la kisiasa na kiutawala. SG ilifanya kazi kama serikali ikiwa na waziri mkuu, wizara ya idara za mitaa ambazo zinasimamia sekta kama vile elimu, afya pamoja na ujenzi, huku ikiimarisha baraza la kidini ambalo linaongozwa na sheria au sheria za Kiislamu. Wanasema ili kuunda upya taswira yake, jamaa huyo alijihusisha kikamilifu kabisa na umma, akitembelea kambi za watu ambao wamehama makazi yao, kuhudhuria hafla na kusimamia juhudi za misaada, haswa wakati wa majanga kama vile matetemeko ya ardhi ya mwaka 2023. HTS iliangazia mafanikio katika utawala wa miundombinu ili kuhalalisha sheria yake ya kuonyesha uwezo wake wa kutoa uthabiti na huduma. Hapo awali alipongeza Talibani waliporejea madarakani mwaka wa 2021 na kuwasifu kama ni chachu ya mfano ya kusawazisha juhudi za kijihadi pamoja na matarajio ya kisiasa, ikiwa ni pamoja na kufanya mbinu za maelewano ili kufikia malengo yao. Juhudi za kamanda huyo huko Idlib zilionyesha mkakati wake mpana zaidi wa kuonyesha uwezo wa kundi hilo la HTS sio tu la kupigana na jihadi, lakini pia katika utawala wa ufanisi. Wanasema huku tukio la hivi karibuni lilipotokea, vyombo vya habari vya kimataifa viliangazia maisha ya kamanda huyo ya kijihadi na kuwafanya baadhi ya wafuasi pamoja na waasi kumtaka arudi nyuma, kumwona kama anayetumika. Ingawa hapo awali alionyesha nia ya kufuta anakuambia kikundi chake na kujiweka kando, vitendo vyake vya hivi karibuni na kuonekana hadharani vinatoa taswira tofauti. Mafanikio ya HTS katika kuunganisha waasi pamoja na karibu kuteka nchi nzima katika muda wa wiki mbili yameimarisha msimamo wa Jawina na kuwatuliza wakosoaji wenye msimamo mikali pamoja na shutuma za ubadhirifu. Kamanda huyu pamoja na SG tangu wakati huo wamewahakikishia uangalizi wa ndani pamoja na kimataifa kwa raia wa Syria, wakiwemo walio wachache. Waliahidi usalama kwa majirani pamoja na mamlaka kama Urusi, waliahidi uhusiano wa amani. Kamanda huyo aidha alihakikishia Urusi kwamba ngome zake za Syria Hazitadhurika iwapo mashambulizi yatakomeshwa. Mtazamo wa kamanda huu unaweza kuashiria kupungua kwa vuguvugu za kijihadi duniani kama IS pamoja na Al-Qaeda, ambayo anakwambia kutobadilika kwao kunazidi kuonekana kuwa sio endelevu. Mwenendo wake unaweza kuhamasisha vikundi vingine kubadilika na kuashiria ama enzi mpya za jihadi ambayo inabadilika kiasi cha utofauti ya muda kutoka kwa namna ambavyo imeelekea kupata mafanikio ya kisiasa katika eneo hilo. Huyu ndo kamanda ambaye ameichukua Syria baada ya kuteka mji huo wa Damascus siku ya juzi, ambaye sasa anafahamika kwa jina la Abu Muhammad Jawlani, ingawa ametupilia jina hilo la kivita na sasa anataka aitwe Ahmed al-Sharaa.